Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha kuweza kukutana tena katika kipindi chetu cha tafsiri ya Al-Ushr Al-Akhir, tafsiri ya juzuu tatu za mwisho wa Qur'ani tukufu, tukiwa katika juzu amma. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katuafikisha kuitafsiri juz Qad Sami'a, kisha juz Tabaraka, kisha tuko katika juzu amma, na taban tulisimama katika kuielezea Suratul Mutaffifina na tukachukua aya chache katika mwanzo wa Suratul Mutaffifina. Ndugu zangu katika imani, sura hii ni muhimu sana inshallah, na leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaimaliza sura hii angalau kwa ufupi, yani usikose yote, yani angalau upate kwa ufupi yale yaliyokuja katika Suratul Mutaffifina. Nikuhusie tu kwamba uwe karibu sana na televisheni yako kufuatilia vipindi vyetu inshallah. Tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia wepesi na haya tunayoyazungumza atayathibitisha katika nafsi zetu. Bila kupoteza muda, ndugu zangu katika imani, tupate mapumziko mafupi, tumsikilize shekhe atusomee sura zetu, aya zetu hizi ambazo tutakazozisoma leo katika kipindi chetu, kisha turudi tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi chetu. Tutasema faliyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Watazamaji, karibuni tena baada ya kusikiliza kisomo cha aya ambazo tutakazokuja kuzieleza leo. Tunawakaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuwa wasikivu na tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi chetu. Ndugu zangu katika imani, nikiwakumbusha katika kipindi kilichopita tuliishia katika aya za mwanzo kabisa wa Suratul Mutaffifina ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza hali za watu ambao wanaopunguza mizani, tabia zao na desturi zao. Akasema Mwenyezi Mungu kwamba hawa watu tabia yao ni kwamba wao wakienda kununua bidhaa wanatimiziwa, Yani wanapewa vipimo vilivyokamilika, lakini wao wakiuza sasa wanapunguza ile mizani au kupunja ile mizani au kuiba ile mizani. Yote haya yana maana moja, kwa sababu ima kile ambacho yeye anakitumia katika kupima kakigonga, hakiko katika ustadi mzuri, au ile mashine yake ya kupimia kuna vikorokocho huko kavibadilisha, au katika mzani wake pengine anakupimia labda pengine yule mzani haujazama, huoni kama umefanyaje. Umeona? Na wengi pia katika mabuchabucha ya nyama, katika maduka ya kuuza vyakula, maharage, mchele na vitu vingine, mara nyingi inakuwa hivyo. Kwa hiyo ala kuli hali unaweza kuona kwamba jinsi gani wanavyofanya. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema mwisho kabisa, akasema hivi hawa watu hawadhani kwamba hawatafufuliwa siku ya Kiyama? Mwenyezi Mungu akasema hawatafufuliwa, kisha akasema katika aya zilizokuja baada yake, liyaumin adhim, hawatafufuliwa hawa wakaenda katika siku kubwa, siku ya Kiyama. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo mwenye watu wote watasimama kwenda kwa Mwenyezi Mungu Mola wa ulimwengu wote. Hawa watu wanaopunguza bado hawaogopi tu. Kalla, Mwenyezi Mungu akasema si hivyo, inna kitaba alfujari la fi sijjin. Mwenyezi Mungu akasema kalla, ay laisa al-amru kadhalika, mambo sio hivyo kama wanavyodhani, kama tasawartum, kama mlivyodhania, min annahu la ba'tha ba'da al-mauti, kwamba hamna kufufuliwa baada ya kufa. Maanake kuna watu wanafanya hayo wakijua kwamba maisha ni duniani, tukishakufa umekufa tu, lakini maneno hayo ni makosa. Inna kitaba ahli al-fujur, hakika kitabu cha watu ambao ni waovu, minal kufari, miongoni mwa makafiri, walmunafiqina, na wanafiki, la fi khasaratin fil ardi as-sufliyin, kitakuwa katika hasara katika sehemu ambazo ni za chini kabisa katika moto wa Jahannam. Na hapa kitabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia malipo yaliyoandikwa katika kile kitabu, na wale watakaopewa katika kile kitabu wote watakuwa katika Jahannam, waliyadhu billah. Kalla, akasema si hivyo kama wanavyodhani kwamba hamna kufufuliwa duniani, ni duniani tu, bali Mwenyezi Mungu anasema inna kitaba alfujari, hakika kitabu cha watu waovu, la fi sijini, kitakuwa katika chini, katika dipu ya Jahannam. Na hii ni kinaya kwamba wao wenyewe wataadhibiwa humo. Mwenyezi Mungu akasema wama adraka masijin, na ni kipi ambacho kitakachokujulisha kuhusiana na hiyo sijin? Ai wama a'lamaka ayuha rasul, na ewe mtume ni kitu gani ambacho kinachokujulisha ma sijin? Sijin ni nini? Akasema kitabu marqum, ai inna kitabahum maktubun la yazul, kwamba maandishi yao ya yale matendo waliokuwa wameyafanya yameandikwa, hayaondoki, kwamba yale waliokuwa wakiyafanya yamethibiti na yapo na watalipwa kupitia kitabu hicho. La yazulun wala yuzadun fihi wala yunqas, na kitabu hicho hakizidishwi wala hakipunguzwi. Yale yaliyoandikwa katika matendo ya hawa makafiri ndio hayo hayo ambayo yaliyomo katika hicho kitabu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema kitabu marqum, wailun yawmaidhin lilmukadhibin. Mwenyezi Mungu akairudia neno la wailu kwa wale watu ambao ni wakadhibishaji, wenye kumkadhibisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini pia wanaokadhibisha Uislamu. Ndugu yangu katika imani, yani hii neno wailu hapa ni mtihani, kwa sababu ni makemeo makubwa na ni hasara kubwa, lakini pia ni adhabu kubwa kali ambayo watakaoipata watu wenye kusifika na hiyo sifa. Kisha Mwenyezi Mungu akasema hao wenye kukadhibisha, alladhina yukadhibuna biyaumiddini, ni wale ambao wanaopinga na kukanusha siku ya Kiyama. Wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, na hakuna anayekanusha kuwepo kwa siku ya Kiyama, kuwepo kwa siku ya hisabu, waje kuhesabiwa na waje kuingia motoni na wengine kuingia peponi katika wale watu wema waliofanya ibada na kufanya mambo mema, isipokuwa ni wale ambao wenye kufanya uadui, lakini kisha athimun, wenye madhambi. Idha tutla alayhi ayatuna, pindi wanaposomewa aya zetu, qala, husema asatirul awwalina, hizo ni hadithi za watu wa zamani, ni story tu hizo bwana, mambo haya yatakuwepo wapi bwana? Wao wanasema hivyo. Kwa hiyo hizo hao ndio watakaoingia katika moto wa Jahannam. Na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe Na moto huo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Asema kalla bal kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema kwamba kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kwamba mambo sio hivyo kama wanavyodhani. Ay laisa al-amru kama tasawwara haulai almukadhibin, mambo sio kama hivyo wanavyodhani hao wakadhibishaji wanaopinga siku ya Kiyama. Bal ghalaba ala uqulihim wa ghattaha ma kanu yaksibun, basi kilichowazidia ni yale maasi makubwa waliokuwa wakiyafanya katika dunia, ndio maana wakaendelea kufanya maasi. Falam yubsiru alhaqa biqulubihim, hawakuiona haki kwa nyoyo zao. Hapa anasema kuna hadithi imepokelewa na Abi Huraira radhiallahu anhu kuhusiana na hili na hii rana. Rana maana yake ni moyo kupigwa muhuri, moyo kulaaniwa, moyo kuwekwa alama ambayo hawawezi tena kukubali haki makafiri. Hapa kuna hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, innal abda, hakika mja, idha adhnaba, pindi anapofanya dhambi moja, nuktat fi qalbihi nukta, inawekwa nukta katika moyo wake. Kisha anapofanya dhambi nyingine inawekwa kidoa katika moyo wake. Kisha anapofanya dhambi nyingine tena, dhambi nyingine anawekwa kidoa katika moyo wake. Kisha anapoendelea kufanya dhambi, ule moyo mzima ule unakuwa tena ni mweusi, hawezi kuikubali haki tena. Wakati Mtume anasema maneno haya akasoma bal kalla innahum, akasoma aya hii bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, bali wamelaaniwa na wakapigwa muhuri na nyoyo zao zikawa nyeusi, zikawa na kutu kwa yale maovu ambayo waliokuwa wakiyafanya duniani. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun. Na kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kuthibitisha kwamba hawa waovu siku ya Kiyama wataziwiliwa kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawatamuona. Haqqan, ni kweli, innahum, hakika wao, an ru'yati rabbihim, kunako kumuona Mola wao, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, la mahjubuna la mamnuuna, watakuwa ni wenye kuziwiliwa. Makafiri ndugu zangu katika imani hawatamuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atunusuru na hali hiyo na atujalie kuwa ni katika wale waja ambao watakaoburudika na kufurahia kwa kumuona Mwenyezi Mungu mtukufu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema kalla innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun thumma innahum laswalul jahim, kisha hawa watu wenye kukadhibisha watafikia katika moto wa Jahannam, watapelekwa na kusagwa na watapelekwa na kuswagwa au kusukumwa katika moto wa Jahannam. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya hapo akasema thumma innahum laswalul jahim thumma yuqalu, kisha wataambiwa hadha alladhi, haya ndio yale ambayo kuntum bihi tukadhibuna, mliokuwa mkiyakadhibisha. Kwamba baada ya matendo yao maovu wanayofanya duniani, siku ya Kiyama wakati wanaingizwa katika Jahannam wataambiwa kwamba haya ndio yale matunda ya yale maovu mliokuwa mkiyafanya. Sasa ingieni katika Jahannam, mtaadhibiwa humo na mtaishi milele. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuokoe na atusalimishe na adhabu za moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii kisha kaendelea kusema thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun kalla inna kitaba al-abrar la fi illiyin. Kisha akaeleza upande wa pili kwamba si hivyo kama wanavyodhani makafiri kwamba hamna kuhesabiwa, hamna kulipwa. Hakika kitabu cha watu wema kitakuwa katika watu wa juu, la fi illiyin, yani watakuwa katika watu ambao juu. Ai, maana yake laisa al-amru kama tasawwaruna min annahu la hisaban wala jazaa, inna kitaba ashabi taa la fi illiyin, hakika kitabu cha watu wenye kufanya taa, wakafanya ibadat, wakafanya mambo ya kheri, wakamwabudu Mwenyezi Mungu, wakampokesha Mwenyezi Mungu, hakika kitabu chao kitakuwa kiko katika watu wa juu. Wama adraka ma illiyun, ni kitu gani kinachokujulisha kuhusiana na hawa watu wa juu? Asema kitabu marqum, ni kitabu kilichohifadhiwa, yashhaduhu almuqarrabun, ambacho watakuwa wakikishuhudia wale watu ambao waliokuwa karibu. Hapa anasema yashahaduhu almuqarrabun, ay maana yake yahdhuru hadha alkitab almuqarrabu kulli samai min almalaika. Asema watakihudhurisha kitabu hiki wale waliokurubia miongoni mwa malaika ndio watakaokileta. Yashahaduhu almuqarrabun. Kisha Mwenyezi Mungu akasema innal abrara la fi naim, hakika watu wema watakuwa katika neema mbalimbali. Ala alaraiki yandhuruna, watakuwa wamekaa katika masofa au vitanda vyenye fahari wakitizama. Ala alaraiki yandhuruna, wakiwa wamekaa katika masofa mazuri wakiwa wanatizama. Ai maana yake ala alasirati almuzayyana, juu wakiwa juu ya vitanda vilivyopambwa. Yandhuruna ila rabbihim, wakimtizama Mola wao mtukufu. Wa ila kulli ma yubhiju nufusahum wa yasurruhum, na wakiwa wanaangalia vyote ambavyo vinaingiza furaha katika nyoyo zao na kufurahia na kuburudika. Watu wa peponi watakuwa katika vitanda hivyo. Taarifu fi wujuhihim nadhratan naim, ukiwaangalia wale watu wa peponi utaona nyuso zao zina athari ya neema mbalimbali. Na ni kweli ndugu zangu katika imani, kuna watu kiwaona na hapa hapa duniani tu, yani hata kama hajakueleza mambo yake na nini, waona kabisa ana athari ya neema. Walillahi alhamd, unaona kabisa ana athari ya neema. Na kuna mwingine ukimwona unaona kabisa ana athari ya shida, ana athari ya taabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku neema zake tuweze kupata kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapana zaidi. Na Muislamu si vibaya kuomba dua hiyo, Mwenyezi Mungu akukunjulie, akufanyie wepesi katika mambo yako, akufanyie wepesi katika maisha yako. Lakini pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku mwisho mwema ili tuende kuishi na hawa watu wa peponi. Kisha Mwenyezi Mungu anasema taarifu fi wujuhihim nadhratan naim yusqauna min rahiqi makhtumin. Hapa sasa Mwenyezi Mungu anaeleza vinywaji ambavyo watakavyopewa watu wa peponi ambao watakuwa wamekaa na kulala katika vitanda vikubwa vilivyopambwa na mapambo mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yusqauna min rahiqi makhtum, ay yasqihim khadamahum, wale watumishi wao ambao watakuwa peponi miongoni mwa mahurul ain, watawanywesha, watawapa min khamrin, kinywaji cha mvinyo au pombe, kinywaji cha mvinyo au pombe, makhtumun ala inhaiha, ambacho kimewekwa marashi. Wakati unapomaliza kunywa wasikia harufu safi kabisa. Yusqauna min rahiqin makhtumin. Kisha asema khitamuhu miskun, mwisho wa kile kinywaji wakati unakunywa unasikia inakujia harufu nzuri ya miski. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa fi dhalika, na katika neema mbalimbali na fadhila na mambo mazuri kama hayo, falyatanafas almutanafisuna, basi watu washindane katika taa, watu washindane katika ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja neema akataja na kheri za watu wa peponi, akataja na jinsi gani watakavyoburudika. Mwenyezi Mungu akatoa akaeleza kwamba jamani, hii sio neema ya kuacha bure kaondoka. Falyatanafas almutanafisun, watu washindane, watu wabidia. Yani mtu akikushinda katika hili na wewe fanya hili. Mara nyingi shekhe wangu Sheikh Suleiman Abdallah Mbangwa, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, ampe umri mrefu, shekhe wangu wa Kigoma huyo shekhe mara nyingi alikuwa anasema ni sawa si sawa. Alikuwa anapenda kusema ni sawa si sawa wakati anatufundisha, mtu akikushinda katika pesa au katika dunia, we mshinde katika akhira. Wallahi ni maneno ambayo mimi nimekaa nikiyazingatia yakinijia mara kwa mara, kweli kabisa. Yaani mtu ana pesa na nini na nini, usione kwamba pesa zake kwamba ndio kafanikiwa. Pesa zingine mitihani jamani. Mtu pengine ana mapesa, hasa kama pesa za siku hizi, mtu ameenda kukopesha mtaji benki, mtaji wenyewe ni wa riba. Haya, ina maana tayari kaingia katika miamala ya riba. Unafikiri mtu huyo atakuwa na salama? Sio hilo tu, pia mkiangalia mtakuta kwamba kweli riba ina athari mbaya. Yaani mtu anaweza akawa mnamuona kwamba ni tajiri, kumbe ni maskini, maskini ya Mungu. Pesa anazozipata na kila kitu kinaingia kwenye kulipa marejesho ya ile riba. Anarejesha zile pesa, lakini pia anatozwa na riba juu yake.
Na Mwenyezi Mungu amekemea biashara za riba na akataja watu wanaofanya biashara za riba wataingia katika moto wa Jahannam. Bali sio kuingia katika moto wa Jahannam, wamelaaniwa kabisa, wamelaaniwa. Yule mwenye kuandika amelaaniwa, na yule mwenye kupeleka pesa amelaaniwa, yule mwenye kuchukua pesa amelaaniwa. Muamala ribawiya ni muharramun ala lijma, miamala yoyote ya riba ni haramun kwa ijma. Sasa unaweza ukamwona mtu ukimwangalia ukaona ni tajiri mkubwa, kumbe ni maskini kuliko wewe, bali wewe unapata riziki yako ya halali, alhamdulillah, kwa nguvu zako, kwa juhudi unazozitoa. Mwenyezi Mungu anakuruzuku kidogo na kina baraka, kidogo tu lakini kinakuwa kina baraka. Kwa hiyo Sheikh wangu mara nyingi alikuwa akituhusia kwamba ukiona mtu amekushinda kwenye dunia, basi wewe mshinde kwenye akhera, mshinde kwenye akhera, kwa sababu wewe kwanza ni maskini, lakini huna majukumu ya zaka, huna majukumu ya haki za watu. Lakini mwenye pesa ana majukumu pia ya kutoa zaka kila mwisho wa mwaka, ahakikishe katika mali yake anatoa zaka. Matajiri wengi wa sasa hawatoi zaka. Matajiri wengi wa sasa hawatoi zaka. Bali unaweza ukakaa na huyo tajiri ukaona kama vile yeye ni maskini mkubwa kuliko wewe, kulingana na mazingira ambayo ukajiweka. Lakini kikubwa zaidi unakuta ni athari ya miamala ya riba ambayo inaotesha kutu kwenye moyo kiasi kwamba mpaka mtu kwenye jambo la kheri hawezi kutoa. Sisi pia sisi ni mashahidi Waislamu, tunaona katika miji yetu tunaoishi, watu wanaokuja kuchimba visima ni Waarabu, wanaokuja kujenga misikiti ni Waarabu, wanaokuja kujenga madaris ni Waarabu, walimu wa madrasa hata kanzu za kuvaa hawana. Sawa Waislamu? Taban, yani si kudhalilisha, lakini sisi sote ni walimu wa madrasa. Kanzu ya kuvaa, mwalimu anavaa kanzu moja yani mpaka inachanika, hakuna. Je, ina maana kwamba hamna Waislamu ambao wanaweza wakadhamini walimu wa madrasa wakapata angalau kwa pesa mfano ya Tanzania 200,000 kwa mwezi? Hakuna. Wapo, lakini utakuta hao hao matajiri ndio ambao wanaodhamini timu za mipira. Mchezaji mmoja kalipwa milioni 30 20. Hapo hapo katika nchi ambayo upo wewe utakuta kuna matajiri wa Kiislamu ambao wanadhamini timu za mipira, wanadhamini mashindano ya umisi, wanadhamini mabiashara ya ajabu ajabu. Ni kweli kwamba tajiri hawezi kudhamini madaris. Aangalie madrasa ambazo ziko katika area yake peke yake, ambazo zipo na zimejengwa, na kama zijajengwa azijenge kwa pesa zake, kwa sababu ni sehemu katika sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, kutoa si jambo kwamba unatoa nafsi napenda, unatoa kwa sababu unatengeneza akhera. Mwenyezi Mungu anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadharra, wanatoa katika hali ya furaha na katika hali ya madhara. Mwenyezi Mungu kawasifu pia na masahaba akasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim ish, walau kana bihim khasasa. Sifa ya masahaba kwamba walikuwa wanazithaminisha, yani wanathamini watu wengine hata kama wao kile wanachokitoa wanakihitaji. Sio kwamba wao hawahitaji, wanahitaji, lakini wanaona watu wengine ni bora kulikoni wao. Sifa ya masahaba ya watu wema waliotangulia. Sasa tengeneza system, angalau madarisi 10 ziwe chini yako, zisajiliwe, uzisajili kila kitu, na uweke wasimamizi wa kupita. Angalia meneja wako wa kampuni awe na jukumu la kuzungukia, pengine utafute vijana wawili watatu kukagua hawa walimu wanafundisha, silabasi wanazofundisha ni silabasi gani, masomo gani yanayofundishwa, na baada ya mwaka tunatakiwa tupate ripoti ya mafanikio bora ya wanafunzi, na huyo mwalimu mpe 200,000 tu. Utaona kabisa baada ya miaka 5, alhamdulillah, maduati ni wengi, mashekhe ni wengi, lakini pia dini itashamiri katika maisha yetu. Yako wapi sasa hayo? Mpaka apatikane Mwarabu kutoka Saudia, Mwarabu kutoka Kuwait, Mwarabu kutoka sijui wapi. Waislamu hawa Waarabu hawa wenyewe wanaswali, wanafunga, wanafanya ibada, wanafanya kadha wa kadha, wanafanya mengi, na wanakuja huko kwetu pia kuzoa pia thawabu ambazo tunazo. Kwa hiyo ni mtihani. Mwenyezi Mungu baada ya kutaja hizo neema akasema basi watu washindane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema hayo, Mwenyezi Mungu akahamasisha akasema, wa fi dhalika, na katika hizo neema, katika neema za peponi, falyatanafasi almutanafisun, Watu washindane. Allah kazungumza neno munafasa. Munafasa maana yake mnashindana, mbona fulani kafanya hivi na mimi nitafanya hivi, mbona huyu kafanya hivi na mimi nitafanya hivi. Waislamu, subhanallah, subhanallah, kuna watu, kuna Waislamu vijijini hawapati hata shehe wa kuwatolea hutuba, hata shehe wa kuwatolea hutuba hamna. Watu wanaswali Ijumaa, wakimaliza wanakunja majamvi wanaweka juu ya msikiti kule, hawapati imamu, hawana nini. Wewe ukiweka system hiyo ya kuwasomesha watoto, baada ya miaka kadhaa watakwenda, watarudi majumbani kwao, watafanya dawa, watalingania vitu vingine. Kwa hiyo utakuwa na fungu na nafasi ya kila mwanafunzi ambaye anayepita katika mikono yako na anayetoka kwa sababu ya pesa zako. Mwenyezi Mungu awahifadhi waliotusaidia. Mwenyezi Mungu awalipe janna wale ambao waliojitahidi mpaka hapa tulipofikia. Wengi ndugu zangu katika imani, ukiangalia tumesoma katika njia ya msaada kama hivi, mtu nashukuru kwamba lau ungesomesha watoto 10 alafu wakatoka kama hivi, umma wa Kiislamu unafaidika, watu vijijini wanaelimika kupitia wewe na pesa zako. Shekhe, hivi kweli unataka ufe pale ambapo zile pesa zako zitumike katika ulevi, zitumike katika zinaa, zitumike katika nyumba zako zigeuzwe kuwa magesti, nyumba zako zigeuzwe kuwa ni baa? Maisha gani ambayo wewe uliishi sasa duniani? Uliishi maisha gani? Allah anasema hapa falyatanafas almutanafisuna, watu washindane Waislamu. Swala la kushindana sio kwamba na khiari unafanya, unashindana, uingie katika soko la kushindana kwa ajili ya kuitafuta janna Waislamu. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya kusema hayo akasema wamizajuhu min tasnimi, akaendelea kukipamba kile kinywaji cha watu wa peponi kwamba kimechanganywa na marashi ya tasnimi. Tasnimi hapa mfasiri anasema ai yukhlatu hadha sharabu lmakhtum min aini tasnimin. Kinywaji hiki kinachanganywa na ile original yake, tasnimu original. Tasnimu ni aina ya marashi ambayo yanayochanganywa na kinywaji ili kuweza kuwa vizuri. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema ainan yashrabu biha almuqarrabun wa mizajuhu min tasnimin, na kinywaji hicho kimechanganywa na tasnim. Hii tasnimi hii ainan ni aina ya chemchemu maalumu ya watu wa peponi, yashrabu biha almuqarrabun, ambayo wanakunywa wale ambao ni muqarrabuna walioko katika pepo. Yashrabu biha almuqarrabun, wanainywa wale ambao walioko katika pepo. Ay wa hiya ainun fi a'la aljanna, nao ni mto, ni chemchemu iliyoko juu ya pepo kabisa, juu kileleni. Yashrabu minha almuqarrabuna, wanakunywa katika katika hicho kinywaji wale ambao ni walioko peponi. Swafiyatun khaliswa, nacho ni kinywaji ambacho kilichokuwa safi kabisa na kutakasika. Wayashrabu saira almu'minina minha, na waumini wengine pia wanakunywa. Makhlutatun bighairiha, vikiwa kimechanganywa na baadhi ya vinywaji vingine. Subhanallah, zote hizi Waislamu ni katika neema za peponi, na miongoni mwa vitu ambavyo ni vigumu kuvisifia ni vinywaji vya peponi, kwa sababu ni vimeandaliwa maalum kwa ajili ya wale watu ambao watakoingia katika janna. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuingize peponi kwa rehema zake. Ainan yashrabu biha almuqarrabun, kisha sema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Mwenyezi Mungu kisha akaendelea kuwataja wale watu ambao ni waovu duniani walikuwa katika hali gani. Innal ladhina ajramu, hakika wale ambao waliomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kanu minal ladhina amanu yadhhakun, kazi yao walikuwa ni kuwacheka wale watu walioamini. Wa idha marru bihim, wanapowapitia, yani wale watu waovu wanapopita sehemu ambapo kuna waumini wamekaa, au waumini wanasikiliza darsa, au waumini wanaswali, au wanaongea mazungumzo ya kawaida, yataghamazuna, wanakonyezana, angalia ndio wale pale mashekanzu wale, ndivyo walivyo sasa hivi. Umeona wale, umeona mtu ukimwomba Mwenyezi Mungu akakuepusha kuvaa nguo ambazo zinazoburuzika, ukapunguza nguo zako mpaka kwenye nisfi saqi, au ukapunguza nguo zako zikapanda juu ya kongo mbili, ukipita unasema ndio wale bana, wale mawahabi wale, ndio wale bana Answari Sunna, ndio wale masalafi, ndio wale wa nini. Yote hayo ni majina ambayo watu waovu wanawakonyeza, wanakonyezana kuwacheka na kuwaumiza Waislamu. Kwa hiyo watu wa motoni duniani ndio zilikuwa kazi zao. Wa idha marru bihim yataghamazuna, pindi wanapowapitia Waislamu wanakonyezana.
Wa idha nqalabu ila ahlihim inqalabu fakihina, na pindi wa idha nqalabu ila ahlihim, na wanaporejea nyumbani kwao. Wa idha nqalabu ila ahlihim, wanaporejea nyumbani kwao, inqalabu fakihina, ai maana yake wa idha rajau ila ahlihim, pindi wanaporejea kwa watu wao wa nyumbani, familia zao, rajau farihina, wanarudi wakiwa na furaha, bima hum alaihi min alkufri, kwa yale waliokuwa nayo miongoni mwa ukafiri, walistihzau bilmuminina, na kuwachezea sheri waumini, yani kwa yale wanaoyafanya ya kuwaudhi Waislamu, kuwakejeli Waislamu, kuwachezea sheri Waislamu, kuwatukana Waislamu. Wakirudi manyumbani kwao, wanarudi wakiwa ni baridi kabisa, wanafurahi kwamba leo tumewakomesha, leo tumewatukana, tumewakonyeza, tumewasema, kijiwe kizima leo kilikuwa kinawazungumzia wale. Ukiona watu kama hao, ndugu zangu katika imani, kaa ukijua kwamba wamejipamba na sifa miongoni mwa sifa za watu wa motoni. Wa idha raauhum qalu inna haulai ladalluna. Wa idha raauhum, na pindi wanapowaona, yani hawa makafiri, ai idha shahadu lmuslimina qalu, makafiri hawa pindi wanapowaona Waislamu husema inna haulai ladalluna, hakika hawa wamepotea, an tariqi lhaqi, kunako njia ya haki, haithu taraku dina abaihim, kwani wameacha dini za baba zao. Yani wale makafiri pindi wanapoona Waislamu wanawaona Waislamu kwamba wamepotea kwa kisa tu cha kuacha yale dini na mila na taratibu za baba zao. Kwa hiyo ndio dhamira yao wenyewe wanavyojua hivyo, lakini hawajui kwamba haki ni haki, haiangalii baba wala babu. Haki haiangalii ndugu wala nani, haki haimwangalii shekhe wala nani. Haki inapothibiti, Muislamu ni wajibu kwake yeye kuifuata haki. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema wama ursilu alaihim hafidhin. Hawa watu makafiri hawakutumwa wao duniani ndio waje kuwahifadhi waumini, yani kile wanachokifanya kwamba wao ndio waje kuwahifadhi. Ai wama wakalahumullahu ala hifdhi amalihim, yani hawa makafiri Mwenyezi Mungu hakuwawakilisha, hakuwafanya kwamba wao ndio wawe mawakala wa kuja kuhifadhi kazi na ibada za hawa waumini. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falyauma alladhina amanu min alkuffari yadhhakuna. Leo hii sasa, haya maneno Mwenyezi Mungu anazungumza siku ile ya Kiyama, baada ya watu kuingia, baada ya waumini kuingia peponi. Allah anasema sasa leo waumini wale waliokuwa wanachekwa duniani, leo hii sasa kinyume chake wanawacheka makafiri. Ala al-araiki yandhuruna, wakiwa wamekaa katika vitanda vikubwa vilivyopambwa, vilivyorembwa, vyenye kung'ara, wakiwaangalia wale watu wa motoni wanavyopata adhabu. Hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yafaluna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ai laqad juzi, hakika wamelipwa al-kuffaru makafiri, ala a'malihim, juu ya yale matendo yao, allati amiluha, walioyafanya, fi dunia, katika dunia, bil adhabi almuhini, kwa kuadhibiwa adhabu yenye kuumiza, adhabu yenye kutia uchungu, adhabu yenye kusononesha. Ndugu zangu katika imani, haya ndio ambayo yaliokuja katika Suratul Mutaffifina. Kiukweli ni mazingatio makubwa, yana faida nzito, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atunufaishe haya yaliyozungumzwa, tuweze kuyafuata, tuweze kuyatekeleza kwa vitendo na tuyaingize katika nafsi zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aifanye Qur'ani hii kuwa ni mwongozo wa nyoyo zetu. Tukutane tena mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine kitakachokuja. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.